Hii ilianzishwa kwa mara ya kwanza mwaka 2018 baada ya kutokea hitaji kubwa sana la futari na daku kutoka kwa wanafunzi wanaosoma shule za bweni katika wilaya ya Kibaha. Kamati hii ilianzishwa kwa malengo mahususi ya kukusanya nafaka kutoka kwa watu au makundi mbalimbali wenye moyo wa kutoa, kuzihifadhi nafaka zilizokusanywa kisha kuwagawia nafaka hizo walengwa ili ziwasaidie katika iftari na daku wakati wa kutekeleza ibada ya funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu mgeni rasmi, kadri miaka inavyoendelea mahitaji ya futari na daku yameendelea kuongezeka na pia wahitaji wameongezeka, kwani kuna makundi mengine nayo yaliyojitokeza kutaka kusaidiwa. Makundi hayo ni pamoja na wanavyuo waliopo hostel, yatima walioko katika vituo mbalimbali, wafungwa magerezani na mafakiri wanaofika misikitini kuomba kusaidiwa. Ndugu mgeni rasmi, kutokana na ongezeko kwa uhitaji, kamati hii iliboreshwa kwa kuongezewa wajumbe na kurasimishwa ili iwe kamati ya kudumu ambayo pia itapanua wigo wa kuwafikia watu wengi kwa minajili ya kuwaomba kuchangia upatikanaji wa futari na daku ambayo itakidhi ongezeko la wahitaji. Ndugu mgeni rasmi, mwaka huu kamati imeweka lengo la kuwafikia wahitaji wapatao 24,500 katika mkoa wa Pwani. Nafaka zinazohitajika kukidhi idadi hiyo ni kama inavyoonekana katika jedwali. Maharage kilo 2439 kwa bei ya 3700 sawasawa na milioni 9,024,300. Mchele kilo 6098 kwa kilo shilingi 3000 ni sawasawa na milioni 18,292,500. Tambi katoni 3049 kwa moja moja ni 1500 sawasawa na milioni 4,573,500. Tende pakti 1220 kwa 4500 sawasawa na milioni 5,487,750. Mafuta lita 2120 kwa 4500 sawasawa na milioni 9,537,750. Sukari kilo 2439 kwa shilingi 3500 sawasawa na milioni 8,356,500. Jumla ni milioni 55,452,300. Ndugu mgeni rasmi, mpaka kufikia siku hii ya leo tunazindua rasmi uchangiaji huu. Kamati imekusanya nafaka kama ifuatavyo: mchele kilo 1025 sawasawa na milioni 3 na 75. Tambi katoni 60 sawasawa na 90,000. Tende bado sifuri. Mafuta lita 5 sawasawa na 22,500. Jumla taslimu ni milioni 3,474,500. Jumla kabisa ya vyote ni milioni 6,662,000. Takbir! Takbir! Ombi letu kwako ni kutusaidia kufanikisha ukusanyaji wa nafaka kiasi kilichobakia. Ndugu mgeni rasmi, sisi ni wanakamati, tuna imani kubwa kwamba tutafanikisha malengo tuliyojiwekea ya ukusanyaji wa nafaka tajwa, na tunamuomba Mwenyezi Mungu atuwezeshe katika hili.
Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa, umenitambulisha kuwa ni mgeni rasmi, lakini katika barua yako ulioniandikia na katika simu zako ulizonipigia uliniambia jambo hili unalikabidhi mimi. Nishuhudie mbele zenu na nishuhudie mbele ya hadhara hii, nimepokea utumishi huo. Leo nimehudhuria na leo tunafanya uzinduzi, lakini ndani ya uzinduzi huu tutaendelea na jambo hili mpaka karibu ya mwisho wa mwezi wa Ramadhani. Umenifahamisha, umeweka awamu tatu. Awamu ya kwanza ni hii ya kumi la kwanza, kutakuwa na kumi la pili na kumi la tatu. Nikuahidi nitakupa ushirikiano wangu mkubwa wa kuhakikisha jambo hili linakamilika kwa zaidi ya ilivyotarajiwa.
Allahu Akbar. Takbir.
Mmeweka budget, Tumeiona ni milioni 55 kama ilivyozungumzwa, na ni bajeti ndogo sana katika kuihudumia jamii. Mmetarajia kuwafikia watu 24,000, niseme ni watu wachache mno, lakini kila kitu kina mwanzo. Leo tuanze, na insha Allah kumi la pili tutafanya tena, na haitakuwa uzinduzi sasa, itakuwa ni mwendelezo wa kukamilisha hili. Labda niwaibie siri, juzi wakati naongea na mheshimiwa Sheikh wa mkoa alisema hii leo tunaiweka dhahiri, lakini ya pili itakuwa kwanza tufuturu sisi tunaochangia iftari.
Takbir!
Kwa hiyo kikao chetu cha pili kitakuwa ni kikao special. Kwanza tutafuturu sisi, halafu tutakusanya vya kwenda kuwafuturisha watu wengine. Sasa sijui ameandaa wapi, Dodoma, Dar es Salaam au hapa hapa Pwani, hiyo tunamwachia yeye. Sallu ala Nabi Muhammad. Baada ya hayo machache, nirudie kusema kwamba jambo tunalolifanya ni jambo kubwa, ni jambo adhimu, ni jambo la kuiendea na kuisaidia jamii, ni jambo ambalo linaungana na matakwa na matarajio ya Mheshimiwa wetu Rais. Makundi maalum ni watu maalum wanaotakiwa kuangaliwa, kusaidiwa, kushirikishwa katika shughuli zetu. Ni wajibu wa kiimani, ni wajibu wa kidini, lakini pia ni wajibu wa kijamii. La mwisho kabisa, kuwasaidia mayatima ni wajibu wetu uliopo ndani ya Qur'ani. Sina hakika sana, Sheikh atanisaidia. Ukiacha utapata dhambi, na ukifanya utapata mafanikio makubwa. Wayutimuna ta'ama.
Takbir!
Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam. Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwa ujumla wake, wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan, saidianeni katika mambo mema na kumcha Mungu, wala msisaidiane katika mambo ya maasi na uadui. Hii ni aya itaendelea kubakia kuwa ni aya mpaka kiyama, na mafundisho yake hayato expire, yataendelea kubakia hai siku zote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuelekeza waja wake tuwe na utamaduni, tuwe na culture ya kupenda kusaidiana katika mambo yaliyokuwa kheri, katika mambo yaliyokuwa mema. Na mwanadamu katika structure yake aliyoumbiwa na Mwenyezi Mungu, tokea anapozaliwa anajua jema lipi, baya lipi. Mwanadamu yule yule asiyohitajika kupelekwa chuo cha mafunzo kunyonya ziwa la mama. Hakuna mtoto anayefundishwa kunyonya ziwa la mama, amezaliwa tayari na shahada yake ya kuweza kutambua kunyonya ziwa la mama. Lakini mtoto yule yule amezaliwa pia akiwa na shahada yake ya kutambua jema na baya, jema na baya. Mtoto mdogo ambaye anatambaa au anaanza kutembea, mwingine ukikusudia kumtoa bila kumvesha nguo atalia. Sote sisi ni walezi. Mtoto mdogo ukikusudia kumtoa nje bila kumvesha nguo atalia. Kile kitendo cha kulia maana yake anajihisi kwamba hukumtendea wema, na yeye pia hafanyi wema kwa kutoka bila kuwa na nguo. Lile ni jambo ambalo hakufundishwa na mtu yoyote, ni structure yake ambayo amemuumbia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amezaliwa katika silka hiyo. Lakini mtoto hata kama amelala, kitoto kidogo dogo tu kimezaliwa wiki mbili, wiki tatu, Kwa silka yake ya kupenda wema na uzuri, unapokwenda kumnonea kwa lugha ya ulezi, kitoto kimelala, lakini unakinonea kwa kukishikashika mashavu yake, kukipigapiga, pamoja na kwamba amelala, lakini utamuona anafanyeje? Anafurahi. Kitoto kidogo tu, ule ni wema anakurudishia wewe, ambao hajafundishwa na mtu yote. Lakini katika usingizi huo huo ukimfinya, jibu lake linakuwaje? Atalia. Haya ni maumbile ambayo tumeumbiwa. Unaweza ukajiuliza, je, pale kuna wema? Mmesaidiana katika wema? Taban, tumesaidiana katika wema, kwa sababu Mtume anasema tabasumuka fi wajhi akhika sadaqa. Kuna wema ule ambao wa kuonesha furaha katika uso wa ndugu yako. Unapomfanyia bashasha, tabasamu ndugu yako katika uso wake, basi wewe Mwenyezi Mungu kwa wema unaofanya na kuandikia thawabu za sadaka. Allahumma salli ala Muhammad. Kwa ilivyo, wataawanu ala albirri, saidianeni katika mambo mema. Albirru jimaul khairi, mkusanyiko wa mema yote, kila aina ya jema tunatakiwa kusaidiana. Mimi leo nasimamia ujenzi wa msikiti na wewe unasimamia ujenzi wa madrasa. Kwa vile hili jambo ni jema, tunapita mitaani, katika vyombo vya habari, tunataka na wengine watusaidie katika jambo jema. Lakini kwa mtu ambaye anajenga baa, anajenga klabu ya pombe, tushawahi kumsikia huyo mtu anaomba msaada jamani? Tushawahi kusikia? Ndo nafsi imeumbiwa namna ile. Nafsi imeumbiwa kupenda wema na kuchukia kisichokuwa chema, isipokuwa mtu aamue kukifanya yeye mwenyewe. Sasa kwa aya hii Mwenyezi Mungu anatutaka tusaidiane katika kila aina ya wema, na katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, wema uliokuwa mkubwa kabisa ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi ameupigia debe ni kumfuturisha mtu aliyefunga.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwangu mimi ni machache. Mengi yamesemwa na viongozi wetu wa dini, lakini na sisi kwa upande wa serikali tumefarijika sana sana katika tukio hili. Moja, tunajifunza namna gani wananchi wetu wanaweza kufarijika, lakini pia kupata msaada katika ngazi kama hizi. Lakini pia tumesikia hapa namna nzuri na bora tunayofaidika kwa kusaidia watu, lakini pia na wale wanaotoa wanakwenda kufaidika na nini kwa upande wa Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi upande wa serikali tunapata nafuu sana tunapoona kwamba jamii inaguswa, lakini pia tunashukuru sana kwa viongozi wetu wa dini hawa kwa kazi hiyo wanaoifanya, kwa sababu wao wanachokifanya na sisi kwa upande wa serikali wanatusaidia sana, kwa sababu sisi serikalini, moja ya hofu yetu kubwa ni jamii yetu inaishije kule, hasa katika kipindi hiki cha Ramadhani. Je, wanapata futari? Je, wanafuturu? Je, wanakula? Kwa hiyo tunapopata wadau na viongozi wa dini ambao wanatusaidia kuunga na kuorganize vitu kama hivi, kwetu sisi inakuwa ni sehemu ya msaada mkubwa sana.